Tumsifu Yesu Kristo. Waamini wapendwa, tupo katika Pasaka ya Bwana 2023. Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wake mkubwa amependa na sisi tushiriki na kuadhimisha Pasaka hii ya Bwana 2023. Na hivi kwa kwanza kabisa ninapenda tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake, kwa ukarimu wake, na tunapokuwa sasa katika kipindi hiki maalum cha Pasaka, tunapenda kumshukuru sana kwamba amependa na sisi tuione na tuadhimishe Pasaka ya Bwana 2023. Lakini pia kwa namna ya pekee napenda kuwatakieni sana Pasaka ya furaha, Pasaka ya neema, Pasaka ya amani na Pasaka ya sala. Ninajua na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba katika kipindi hiki cha Kwaresma na sasa tunapokuwa hata kwenye novena ya huruma ya Mungu, kweli Wakristo wengi mmechangamkia sana kipindi cha Kwaresma, na hata nimeona kwa siku hizi chache ambazo tumeanza rasmi novena ya huruma ya Mungu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mvua ya kutosha katika mazingira yote, tuweze kupata chakula cha kutosha na hivi tuweze kumtumikia vizuri kiroho na kimwili. Kweli kumekuwa kuna uchangamfu wa kiroho mzuri sana unaopendeza makanisani. Watu wengi wamehudhuria sala za Kwaresma na wamehudhuria pia novena ya huruma ya Mungu. Na hapo hapo naomba muendelee kufanya vizuri kama tulivyoanza mpaka mwisho, kwa malengo yale yale ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mvua ya kutosha, lakini pia tunamwomba atusaidie Wakristo wetu mahali popote tulipo, tutunze uadilifu na maadili ya Mungu Mwenyezi katika mpango wake mtakatifu wa ndoa na familia. Tusipotoshwe na maneno na mafundisho yanayoendelea huko mtaani yanayopotosha mpango mtakatifu wa Mungu Mwenyezi katika uumbaji, hususani katika ndoa na familia. Tuendelee kuheshimu kwa nguvu zote na kwa juhudi zote za kiroho utakatifu na usafi wa maadili ya ndoa na familia kwa kadiri ya mpango mtakatifu wa Mwenyezi Mungu kama tunavyoona kwenye Biblia. Na hivi ninapenda basi niwatakie kweli Pasaka ya furaha, Pasaka ya neema, Pasaka ya amani na Pasaka ya sala. Pasaka ya sala. Kristo mfufuka ni rafiki yetu, ndio maana amekubali kufa sadaka kwa ajili yetu. Ametukomboa kwa damu yake takatifu, yaani kwa nafsi yake takatifu. Na hivi kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, thamani ya uokovu wetu ni kubwa. Sisi hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni ishara wazi kwamba Yesu anatupenda sana, na sasa hivi amefufuka, yuko kati yetu, yuko kati yetu. Kristo mfufuka ni wa kwetu. Kwa hiyo ninawaomba tufananishe basi maisha yetu na maisha kama yafanane na maisha ya wana wa Mungu ambao wanashiriki ufufuko wa Kristo, wamekombolewa kwa damu ya Kristo na sasa wanafurahia kwa uchangamfu wote wa Kipasaka ufufuko wa Kristo. Tujitahidi inavyowezekana kuondoa vile vipingamizi ambavyo viko katika maisha yetu, maisha ya mtu binafsi, katika familia zetu, katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, katika jamaa zetu. Kuna mapungufu bado, pamoja na nia yetu njema, juhudi zetu njema za kuonyesha roho ya sala, lakini bado Ukijaribu kuangalia ndani ya watu bado kuna mapungufu ambayo hayangepaswa kuwepo kwa watu ambao tumependelewa na Yesu kama sisi. Mapungufu kama hayo ya uvivu wa sala. Kuna uvivu wa sala, hatuchangamkii sala, sala za mtu binafsi, sala za familia, sala za asubuhi, za jioni, sala kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kuna uvivu. Tuchangamkie maisha ya sala, tuchangamkie maisha ya sakramenti, tuwe wapenzi wa sakramenti ya kitubio ili tuweze kupokea Ekaristi Takatifu tukiwa na mioyo iliyojaa neema ya utakaso. Yesu anatuambia heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Tukiwa tunajitakasa daima kwa njia ya sakramenti ya kitubio, tutamfurahia sana Yesu wa Ekaristi alivyo na nguvu, anavyoweza kufanya maajabu ndani yetu tunavyompokea kwa imani na kwa usafi wa moyo. Tujitahidi basi kuwa karibu sana na sakramenti ya kitubio. Wote tuko wakosefu na Mwenyezi Mungu alifahamu, ndio maana akatuachia sakramenti ya kitubio katika kanisa. Lakini mapungufu mengine pia ambayo kweli yanaleta doa kwa watoto wa Mungu, kwa watoto wanaofurahia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni mapungufu kama hayo ya uchawi. Uchawi, nasikia sehemu nyingi kuna uchawi katika mazingira yetu, katika jumuiya zetu. Uchawi unatoka wapi kwa watoto wa Mungu, kwa wapenzi wa Yesu? Kuna matambiko, kuna ushirikina, kuna wivu, kuna shida kubwa pia kati ya ndugu na ndugu, kati ya jamaa. Watu wamekoseana na hawataki upatanisho. Sasa ndugu zangu, mapungufu kama hayo, tunapokuwa kweli tunaadhimisha sherehe ya Kristo mfufuka, lazima tuyaondoe. Mtakatifu Paulo, ukisoma katika waraka wa kwanza Mtakatifu Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8, anatualika tuachane na chachu ya zamani tuingie katika maisha mapya. Chachu ya zamani, maisha ya dhambi, maisha ya uvivu, maisha haya mapungufu yote ya kiroho, tutoke huko, tuwe watu wapya, tuwe watu wapya, tuwe donge jipya, kama yeye mwenyewe anavyozungumza. Natumia lugha ya donge jipya. Kristo amekwisha kutolewa sadaka. Kristo amekwisha kutolewa sadaka. Basi anasema na tuile basi karamu, tuile karamu ya Bwana. Tuile karamu ya Bwana. Yaani tuishi maisha ya Kristo mfufuka. Tumfurahie Kristo mfufuka kwa uchangamfu. Tuwe ni watu wa maisha ya sala, uadilifu, ukweli, tunaochuchumia utakatifu. Hao ndio watu ambao wameachana na chachu ya kale, maisha ya kale, wanaingia kwenye maisha mapya, maisha ya Kristo mfufuka. Kumbe ndugu zangu, mimi ninapowapongeza kwa kuingia katika Pasaka ya Bwana mwaka 2023, ninaweka pia hilo ombi la pekee kwenu. Kweli tuifurahie basi hii Pasaka ya Bwana kuanzia ndani, kuanzia ndani mwetu kabisa, isiwe tu ni katika maadhimisho mazuri ya huko kanisani na kwenye jumuiya, lakini kuanzia ndani, usafi wa moyo. Tuachane na mambo haya, uvivu wa sala, uvivu wa sakramenti, haya mawazo ya uchawi yaliyojaa katika familia sasa hivi na katika jamii, uchawi, matambiko, ushirikina, chuki kati ya ndugu na ndugu, upatanisho imekuwa ni shida. Kwa nini sasa? Tuachane na chachu ya kale, tuachane na chachu ya uovu, tuwe watu wapya, tuishi kama watoto ambao tunamwadhimisha Kristo mfufuka. Yaani tutawaliwe daima na furaha ya Kristo mfufuka, tutawaliwe daima na uadilifu, upya wa maisha, tutawaliwe daima na ukweli, tutawaliwe daima na haki, weupe wa maisha. Kwa neno moja, utawale weupe wa maisha. Anazungumzia Paulo katika hiyo barua yake ya kwanza kwa Korinto sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Weupe wa maisha, weupe wa maisha. Hilo ndilo ambalo ninawatakia. Ninarudia tena kwa furaha kubwa kabisa kuwatakieni Pasaka ya furaha, Pasaka ya baraka, Ya neema, ya amani na sala. Na sala. Basi tunawashukuru pia sana vijana wetu wa Catholic Moshi Online TV kwa juhudi zao wanavyojitahidi kweli haya maadhimisho mbalimbali ndani ya kanisa Katoliki wanayapeleka, wanayarusha kama pia sehemu ya kuinjilisha, ili watu wengine wanaoona maadhimisho haya, Mungu Roho Mtakatifu akiwa anawasukuma waguzwe na wao waweze kumrudia Mungu. Kumbe hiyo pia ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa sana vijana wetu, si Moshi tu, si Tanzania tu, kimataifa. Asanteni sana, na basi tuendelee pia na nyinyi kuwatakia maadhimisho mema na muweze kudumu kwa uaminifu katika utume wenu mzuri kabisa wa uinjilishaji, kumfanya Yesu aonekane, Yesu asikike, Yesu ainuliwe na Yesu atukuzwe daima, kama vile pia tunavyomuinua mama, ili mama aweze kuwa muombezi wetu zaidi, muombezi wetu akiona tunavyomuinua atatuombea kwa Yesu, na hivi tutakuwa kwa kweli ni watu ambao tunatembea pamoja na Yesu katika maisha yetu ya kila siku na katika utume wetu wa kila siku. Asanteni sana na Mungu atubariki sana. Pasaka njema.